E bwana, usiku wa kuamkia leo tuzo za Soundcity MVP zilikuwa zinatolewa pale Lagos nchini Nigeria. Watanzania wengi walikuwa wamekuwa nominated kwenye hizo tuzo, lakini vile vile mastaa wengine ama wasanii wengine kutoka nchi zingine za Afrika nao walienda kule kuhudhuria kwa sababu walikuwa wanawania tuzo hizo. So niko na Esco kujaribu kuangalia kile kitu ambacho kimetokea kule, kwa sababu ukitazama tuzo zimetolewa siku ya jana na Tanzania hatujafanya vizuri tena. Wasanii wengi walikuwa nominated lakini wameshindwa kufanya vizuri na kuchukua hizo tuzo. Tatizo ni nini? Ndio kitu ambacho nataka kudiscuss mimi na Esco hapa leo. Of course mimi naitwa Chris Favors. Esco,
Yes, by the way ni wapongeze sana Navy Kenzo, yani na Real na Aika. Kwanza ndio wasanii pekee kutoka Tanzania ambao waliperform kwenye hizi tuzo usiku wa jana, lakini pia ndio wasanii pekee kutoka Tanzania ambao wametwaa au wamechukua tuzo hiyo ya kundi bora, kundi bora la mwaka. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini maswali ni mengi sana. Kwa nini wasanii wa hapa nyumbani Diamond Platnumz, Harmonize, Mbosso, Vimani na Maua Sama wote hao hawakufanya vizuri? Sasa maswali ni mengi, nini kimepelekea? Kura zilikuwa chache au support katika nchi ilikuwa ni chache? Baki na sisi
hilo ndo tatizo kubwa ambalo leo tumeona tuliangalie. Tunakwama wapi? Tunafeli wapi? Kwa sababu haiwezekani wasanii, mtu kama Diamond anaingia, Harmonize anaingia, anashindwa kuchukua tuzo. Na tumeona Burna Boy jana akafanya vizuri sana, akakomba tuzo 4, ushaelewa. Na wa Nigeria wenyewe vile vile wameanza kulalamika kwa sababu kuna baadhi ya categories ambazo walikuwa wamewekwa Burna Boy pamoja na kina Wizkid, kina Davido. Watu wanajiuliza inakuwaje Burna Boy anashinda mbele ya Davido na Wizkid, wasanii ambao wao wanaamini wamefanya vizuri. Ni kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa sana kwa Twitter. Watu wamekuwa wakiweka wengine baadhi ya takwimu zao zinazoonyesha idadi ya kura ambazo zimepigwa, wakionyesha kwamba Wizkid na Davido walikuwa wanaongoza, vile vile Diamond alikuwa anaongoza. Lakini hatujataka kuzungumzia sana hizo votes ambazo zina trend huko Twitter kwa sababu ni issue ambazo hatuwezi tukazungumza kwa sababu tayari si wenyewe hatuna uhakika nazo, sio bwana Esco? Yeah. Lakini kwa kinachoendelea tujiulize sisi kama Watanzania tunafeli wapi? Ndio issue kubwa ambayo tunajaribu kuangalia mimi na Esco, kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wamekuwa nominated kwenye categories nyingi sana Esco. Angalia kwa mfano hii best male MVP. Kulikuwa kuna Burna Boy ambaye ndo mshindi, Nasty C kutoka South Africa, Mr Eazi, Olamide aka huyu anaitwa Shatta Wale, Harmonize, Diamond Platnumz. Wote wameingia wakashindwa. Ni kweli?
kwenye kundi moja au labda tuseme kitu kimoja hapo, kulikuwa ni kuna wasanii wengi, yes, ndio, lakini pia kuna Harmonize, kuna Mondi.
Kundi moja.
Labda support ya nchi, mashabiki, kura ilikuwa ni chache. Nadhani unajua ushindi wa msanii ni kura na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimeangusha hapa wasanii wetu labda ni kura, kwa sababu ukizungumzia Harmonize sasa hivi ana magoma mengi, ana collab nyingi kafanya nje, hakuna ambaye amfahamu. Muziki wake unaenda sana. Diamond pia ni msanii hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi labda support ilikuwa ni ndogo pia hapa ndani, lakini pia ukipitia kwenye ukurasa wa Harmonize wa Instagram au wa Diamond Platnumz hawajipigii promo, unajua ilikuwa pia tofauti na Mbosso. Labda pengine walikuwa wanachukulia poa hizi tuzo, au tuseme mashabiki ndio walikuwa ni ngumu kwa support. Yeah.
So hilo ni swali ambalo hata mwenyewe najiuliza na nashangaa kwa sababu yawezekana tusilaumu sana mashabiki, kwa sababu nimeangalia Diamond hajazipromote sana hizi tuzo. Mbali na kumsupport Mbosso, lakini yeye kama yeye hajajipigia sana chapuo, naweza kusema kupromote kwamba watu wampigie kura na nini. Ingawa naamini team WCB always wako hivyo kumsupport Diamond. Unajua hizi timu waga zina nguvu sana. It doesn't matter Diamond amesema hajasema, lakini as long as wanajua kwamba Diamond yuko nominated kwenye tuzo, lazima wataenda tu kupiga kura. So siamini sana, ingawa Diamond hakufanya promotion, yawezekana ikawa ni sababu moja hapo. Ingawa sitaki kuamini kama kweli WCB hawakuenda kupiga kura vile inavyotakiwa. Na kama walipiga kura, tunakoma wapi au nini kinatushindisha tushindwe kuchukua tuzo za kutosha huko mbele?
Au tuseme labda nguvu yetu ipo kubwa sana Afrika Mashariki. Labda ukiingia hapa TZ, ukizungumzia Diamond Platnumz, ukizungumzia Harmonize, wana nguvu kubwa sana. Lakini pengine labda huko nje wanafahamika, labda Nigeria, Ghana, sehemu kama hizo, ila nguvu yao sio kubwa sana kwenye labda matuzo na vitu kama hivyo. Mimi by the way nimeumia sana kuona Maua Sama amekosa hii tuzo, kwa sababu alikuwa anapitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, alikuwa anajipigia promo sana hivyo, yani ilikuwa na wish kumuona akitwaa, lakini kwa bahati mbaya pia amekosa. Sasa na labda mtu kama Maua naweza nikasema kwa sababu ndo mara ya kwanza ameanza, si ndio? Lakini pia kushiriki kwake ni ushindi. Sasa maswali mengi ni kwa, unajua mtu kama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa hapa Afrika, lakini hakutoa hata tuzo moja. Harmonize pia sasa hivi sio msanii mdogo, lakini hata tuzo moja hakuchukua. Vimani wanamfahamu pia, unajua zile. Kwa hiyo imekuwa ni na maswali mengi, kwa nini wameshindwa yani kabisa, na Vikenzo wametwaa. Kwa hiyo kuzungumzia kujegea promo ni sababu ya msingi pia, lakini mimi labda pengine usikute, unajua Afrika na nchi nyingi ni Chris, labda hizo nchi wanafahamika lakini hawana nguvu ile ambayo labda wanayo hapa ndani.
Siamini hicho kitu kwa sababu na jana mimi by the way nimeziangalia hizi tuzo live kabisa kutokea pale Lagos Sound City, walikuwa wanaenda live, walikuwa wanazionyesha na wakawa wanajaribu kuzungumzia tuzo mwaka jana, wakamtaja mpaka Diamond Platnumz, the way alifanya maajabu siku ile kwenye zile tuzo, unaelewa the way wakawa wanajaribu kuongelea tuzo zilivyokuwa na Diamond alizungumzwa na wakawa wanamzungumzia kwa ukubwa ule, wanaamini kwamba ni msanii mkubwa Afrika, ushaelewa. So siamini kwamba Diamond kusema eti hana nguvu huko, sababu hiyo ni issue tu nyingine ya watu sasa, kama ulivyosema kusupport na nini. Na nimekuwa surprised kwa sababu ni kitu cha ajabu sana Diamond kuwa nominated kwenye categories nyingi. Tumeona hapa kaingia kwenye hii Best Male MVP hajachukua, lakini vile vile kaingia kwenye Best Pop amekosa. Alikuwa akishindana na kina Kizz Daniel, Fally Ipupa, Tiwa Savage, Yemi Alade, Davido ndo ameshinda hii category. Ushaelewa. Lakini vile vile wimbo wao ule Wajibebe umeshaingia, uliingia kwenye category ya Best Collaboration haujachukua. Ushaelewa. So can you imagine kwamba ni categories nyingi sana, unaona ameweza kuingia lakini ameshindwa kuchukua. Tatizo ni nini? Tunakwama wapi? Hilo ndio swali ambalo nadhani Watanzania nitakao tujiulize, kwa sababu unakumbuka kuna miaka ya nyuma ambapo tulifanya vizuri sana kwenye swala la tuzo. Na labda Esco nitakuja kuongea baadaye kwa hisia zangu ninachokiamini sasa kwa Diamond, inawezekana sababu ya kuto kuchukua hizi tuzo. Na inawezekana kuna interview moja nilisikiliza na nikawa najaribu kupata picha, inawezekana labda kuchukulia poa hizi tuzo na nini, watu wanaona kama sio tuzo kubwa kihivyo ambavyo watu wanaweza kawa wanazifikiria, ushaona.
By the way, nimefurahi sana kuona hizi tuzo za Soundcity kwa sababu hiki ni kituo ambacho kinapiga sana ngoma za Afrika Mashariki, unajua. Ndio maana pia kumeingia wasanii wengi hapa nyumbani na ilikuwa ni habari njema kwetu kuingiza wasanii zaidi ya watatu. Sio kitu kidogo, unajua, ni kitu kikubwa sana. Anavyosema Chris kwamba kuna uwezekano ikawa wao wenyewe wasanii kuchukulia poa hizi tuzo ni sababu kubwa kwa mtu kama Diamond, kwa sababu muda mwingi alikuwa akimpigia promo Mbosso ya, na pia Harmonize ukipitia kwenye ukurasa wake haikuwa sana kama Maua Sama alivyokuwa anafanya, lakini maswali ni mengi, kwa nini tumeshindwa? Labda Chris tuzungumze, kwa nini Aika na nani umechukua na Naril na Vikenzo?
Tukiangalia kwenye swala la promotion, tarudi pale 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 pale, wamepromote sana hizi tuzo. Inawezekana kwa sababu bado ni wasanii wapya kwenye ulimwengu wa tuzo na nini, bado wanahitaji kukua kimataifa na nini, that's why walitumia sana nguvu kubwa kuzipromote. Ndio maana unaona hata walivyoshinda walikuwa wameongea na wakaposti kuonyesha jinsi gani wako excited kushinda zile tuzo, ushaelewa. Lakini kwa mtu kama Diamond, nilisema nitakuja kuzungumza interview ambayo aliifanya, aliongea akasema kwamba sasa hivi yeye akiamua kuchukua tuzo yote za Afrika anachukua, sijui za Afrika sijui nini, anaweza kuchukua kwa sababu anaamini akifanya promotion ya kubwa watu wake watapiga kura kwa nguvu na atachukua kweli tuzo. So anachokiangalia sasa hivi ni tuzo kubwa kama Grammy na BET. So turudi kwa upande mwingine, kwa sababu hata Grammy na BET au hizo tuzo zingine kubwa hawezi tu kuja kuangalia Diamond kwa sababu tumefanya wimbo mkubwa, lakini at least basi kuzipa kipaumbele hizi tuzo, kwa sababu unavyokuwa umeshinda tuzo, kwa mfano umeshinda Sound City, ushaelewa, umeshinda sijui Afrima na tuzo zingine kubwa. Hii yani tu sio kwamba unaishia kwenye kushinda tuzo, inakupa thamani zaidi, kwa sababu hata mataifa mengine waandaaji wa tuzo zingine kubwa wanaona okay, wasanii wanaofanya vizuri msimu huu Afrika, kwa sababu nao hawapati takwimu tu kwa kutokana na nyimbo ambazo wamezifanya. Kuna sometimes wanataka kufanya research, ni wasanii gani wameshinda tuzo kutoka Afrika. Ile ndio inawapa wao picha ni nani anafanya vizuri barani Afrika. So hata kuwa nominated inawezekana sababu vile vile wanazozitumia katika kuwa nominated kwenye hizo tuzo za Grammy na BET na nini.
Kwa hiyo kuna ulazima kwa wasanii hapa nyumbani kuto kuchukulia poa mashindano haya.
Nafikiri kwa sababu Diamond mimi siamini kama ameshindwa kupromote hizi tuzo vizuri na akachukua. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Haiwezekani leo akawa nominated kwenye zaidi ya category 5 sijui 4, unaelewa? Ashindwe kutoka hata na tuzo moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi mwenyewe sikubaliani nacho by the way.
Kwa nini wasanii labda kama Diamond labda wanakuwa wanachukulia poa tuzo hizi? Kwa sababu unajua ukweli ukiangalia jamaa hajapiga promo kabisa kwenye kategori zake ambazo alikuwa nominated. Wewe unahisi kwa sababu gani? Labda yani ni kudharau au ni vipi?
Naweza kusema sio Diamond peke yake, kwa sababu hata Davido, wasanii wenyewe wa Nigeria wenyewe, ushaelewa. Hizi tuzo labda ni mashabiki tu labda ndio wanazichukulia kiukubwa huo. Kwa sababu jana Davido ameshinda tuzo hakuwepo, Wizkid ameshinda hiyo nini lakini hakuwepo, hakuhudhuria kabisa hizo tuzo. Imagine wao wenyewe wa Nigeria, tuzo zilikuwa zinafanyika Nigeria, hawajahudhuria. Mbali na kwamba kuwa na ratiba ngumu, nimeona tu Pato Ranking alikuwepo ambaye naye kwa sababu alikuwa na ratiba ya kuperform. So inawezekana pengine majukumu, lakini sidhani kwa sababu kuna imekuwa ni tabia hiyo, kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakichukulia poa baadhi ya tuzo, ushaelewa. So inawezekana kuchukulia poa ndo kunasababisha yote yanatokea. Hivyo hivyo kwa Diamond, nadhani Diamond ni msanii mkubwa sana sasa hivi, ushaelewa. Ukitaja Afrika wasanii wakubwa huwezi ukaacha kumtaja Diamond Platnumz, ushaelewa. Huwezi ukaacha kuwataja wasanii wengine, unaona. Lakini sidhani kama amefika stage ya kusema okay right now, yeah.
Nitulie tu sasa, watapiga tu kura bila promo.
Mbali na kwamba ana timu kubwa sana ambayo inamsupport, it doesn't matter amesema kitu hajasema watafanya, lakini I think kuna haja kubwa sana ya kufanya promotion kubwa kwenye hii.
Mimi nina mfano mzuri ambao ni wa kawaida sana, mzuri tu. Kuna mshikaji mmoja nilisomaga naye shule ya sekondari anaitwa Ali Mbuzi. Yule jamaa ilikuwa anajua sana hesabu yani. Alikuwa amesoma topic zote. Lakini leo ikitokea mwalimu ameingia kufundisha labda topic ambayo kasoma yeye, jamaa hawezi kutoka. Anakaa anasikiliza mwanzo mwisho, afu anakuwa kimya, yani kama vile hajui. Kwa hiyo ile kwa inamjengea jamaa anakuwa bora kila siku. Unajua zile. Kwa hiyo hata kama utakuwa ni msanii mkubwa, umeona una jina kubwa, una fans wengi, lakini si vyema kuchukulia poa mashindano ambayo yanatokea. Hiyo kama alivyosema Chris inakupa thamani, lakini pia inakuongezea mziki wako kuvuka mipaka zaidi. Yeah.
Ni kweli, kwa sababu sasa hivi wasanii ambao wameshindwa ndio wasanii walioshinda hizi tuzo watazungumzwa sana na Soundcity. Kuzungumzwa ile tayari kuna baadhi ya watu wakubwa, watu waandaji wa tuzo kubwa wanatazama, usielewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sidhani kama wanatakiwa kupuuzia kama wasanii. Lakini vile vile big shout out kwa Navy Kenzo kwa kuwa wamewakilisha vizuri taifa na nini. Lakini vile vile kwa wasanii ambao tumeshindwa, nadhani tu walioshindwa Diamond, Harmonize, Mbosso, Vanessa, lakini vile vile Maua Sama, nadhani wana nafasi nyingine tena ya kufanya vizuri. Kwa Diamond sina wasiwasi naye kwa sababu yeye kama anavyosema ni maamuzi, akiamua kuchukua atachukua, so inatakiwa afanye kweli. Sasa tuone basi anazikusanya hizi, hata kama ni ndogo basi asidharau, akusanye, kwa sababu vile vile naamini zinamuongezea thamani siku hadi siku.
Yeah, kuna faida maana kama kwa mfano hata katika soka ikitokea labda timu imekosa labda kombe la ligi, lakini ukichukua FA unaweka heshima, Carling Cup unaweka heshima, yale madogo madogo pia yale mbuzi unabeba, usitegemee mpaka itokee ile kombe kubwa kubwa. Kuna mtihani mkubwa, unajua kuna wengine vigogo kama wewe. Sasa kuna faida kwa wasanii kutokuchukulia poa hizi tuzo ndogo ndogo. Somba zote, somba kijiji. Yeah, usirembe. Yeah.
Safi sana. So once again big shout out kwa Navy Kenzo kwa sababu wao ndo wasanii pekee ambao wameshinda tuzo hizi kama kundi bora kutokea Tanzania. Lakini vile vile kuna wasanii wenzetu wa Afrika Mashariki kama Khaligraph Jones alikuwa nominated kwenye tuzo, kwenye category ya mwana hip hop bora, lakini tumeona ameshinda AKA kutoka South Africa. So vile vile big shout out kwa Khaligraph na wasanii wengine wa Kenya ambao wamekuwa nominated kwenye hizi tuzo. Sisi kama mimi na Esco hatuna la ziada. Wewe mtazamo wako ni nini? Unaweza ukashare hapo chini kuweka maoni yako vile vile juu ya nini unafikiri ni mtazamo wako. Kwa nini Watanzania tumeshindwa zaidi na tulikuwa nominated kwenye categories nyingi sana kwenye tuzo hizi za Soundcity? Weka maoni yako, lakini vile vile usahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.